Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga. Nikukaribishe sana mtu wa Mungu siku nyingine leo ambayo tunaendelea mbele kujifunza kwa kina zaidi kile kilichoandikwa katika kanisa la Pergamo. Ikiwa bado tuko katika sura ya pili na leo tutakwenda kujifunza mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao hao watu wayashikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wavile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Nikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Kwa hiyo katika mistari hii, yani mstari wa 14, 15 pamoja na 16, tutakwenda kujifunza au kutengeneza uelewa mpana zaidi juu ya mafundisho ya Balaam, lakini vile vile pia tutakwenda kujifunza kwa habari ya mafundisho ya Nikolai. Lakini kitu chengine ambacho tutakwenda kukitengenezea uelewa ni kwa habari ya upanga wa kinywa changu. Lakini mwisho kabisa tutakapomaliza mstari wa 17 tutakwenda kujifunza yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa pamoja na lile jiwe jeupe ambalo limeandikwa jina asilolijua mtu mwingine yoyote. Tunapokwenda kujifunza mafundisho ya Balaam, tunahusianisha jina hili lililotajwa hapa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana na ile historia au kile kisa kilichoandikwa katika kitabu cha Hesabu ile sura 22. Maandiko yanaeleza jinsi Balaki mfalme wa Moabu alivyomuita Balaam awalaani wana wa Israeli ili wasiweze kuupiga mji wao. Kwa hiyo tunaona huyu Balaki ambaye alikuwa ni mfalme wa Moabu kwa kipindi hicho, kwa jinsi ambavyo alijiona ni mdogo asingeweza kushinda katika taifa lile ambalo Mungu alikuwa yuko pamoja nao. Kwa hiyo akatafuta mtu ili awalaani wana wa Israeli kwamba washindwe kuwapiga, washindwe kuchukua mji wao. Na tunaona Mungu aligeuza ile laana ya Balaam ikawa baraka. Kwa hiyo basi tunaweza tukahusianisha sasa mafundisho hayo yanaweza kuwa yanatoa uhalali, yani mafundisho hayo ambayo yalikuwa yanafundishwa katika kanisa hili la Pergamo na baadhi ya Wakristo yalikuwa yanatoa uhalali wa watu kuzini pamoja na kula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa miungu. Kwa hiyo tunaona mafundisho haya yalikuwa yakitoa uhalali wa watu kula sadaka zilizotolewa kwa miungu pamoja na kuzini. Tukijaribu kurejea katika historia hii, haikuwa ni mara ya kwanza. Hata tunaposoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 8 mstari wa 8 mpaka wa 13, tunakutana na changamoto hii hii ambayo Wakristo wa Korinto nao waliweza kuipitia. Tukirudi nyuma kidogo, jinsi ilivyokuwa inaelezwa kwamba sadaka zilizotolewa katika madhabahu za hawa miungu, yani kama ni ng'ombe au ni mbuzi au ni kitu chochote kile chenye nyama kilichoteketezwa katika hii madhabahu, ni nyama kwa kiasi kidogo sana ndo kilichoteketezwa pale katika ile madhabahu kama sadaka kwa huyo Mungu, lakini asilimia kubwa ya nyama iliyobakia iliweza kupelekwa sokoni na kuuzwa. Yaani kiasi kikubwa cha nyama iliyosalia iliweza kupelekwa sokoni na kuuzwa kama nyama za kawaida na watu walinunua. Kwa hiyo basi Mtume Paulo alipokuwa akiwaandikia watu wa Korinto kwa kipindi hicho, alikuwa akijaribu kuwashirikisha kwamba kula nyama iliyotolewa katika madhabahu za hawa miungu is not an issue, lakini ni wao Wakristo kukaa mbali na kujiepusha kushiriki katika vyakula vya namna hii au ibada za namna hii. Kwa hiyo tunaweza tukaona mafundisho haya Kristo alikuwa akipingana nao au akipingana nayo kwa sababu yalikuwa ni kinyume na yeye jinsi ambavyo alikwisha tufundisha au alikwisha kuwaambia watu watakaomkubali na kumpokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kuna namna na jinsi ambavyo inatakiwa wao waenende na wala wasienende kama watu wa mataifa. Kwa hiyo mafundisho ya namna haya tukiyatazama yalikuwa ni mafundisho yanayoweza kutoa uhalali wa watu kushiriki katika hizo ibada pamoja na kula sadaka hizo zilizotolewa katika hiyo miungu, lakini vile vile kikubwa walikuwa wakiruhusu kuzini. Kuzini kwa namna gani? Tunaona katika baadhi ya mahekalu yaliyokuwa yamejengwa katika mji huu wa Asia.
Baadhi ya mahekalu hayo makuhani wao walikuwa ni wanawake. Kwa hiyo na hawa wanawake kwa taratibu za miungu yao walikuwa wamewekwa wakfu kabisa kwa ajili ya mtu yoyote ambaye anatamani kushiriki naye tendo la ndoa, basi walikuwa wapo tayari kutoa hiyo huduma kama sehemu ya ibada. Kwa hiyo tunaona Kristo alikuwa akipingana na mafundisho ya namna haya, akitamani sana wabaki katika kweli ile ambayo yeye alikwisha kuwafundisha. Lakini kwa habari ya mafundisho ya Nikolai tulijifunza haya kwa kina sana tulipokuwa tunalitazama kanisa la Smyrna. Ikiwa bado hujatazama video hizo ambazo zilikuwa zinaelezea kanisa la Smyrna kuanzia historia pamoja na mambo ambayo yaliandikwa kwao, basi nikuombe baada ya video hii uweze kutazama na kujifunza kwa undani kabisa kwa habari ya kanisa la Smyrna. Lakini tunaweza tukasema kwa ufupi mafundisho hayo ya Nikolai yalikuwa yana msingi huu: encourage cultural accommodation and secular living, kwamba ni mafundisho yaliyokuwa yana promote kutunza baadhi ya tamaduni pamoja na kuishi maisha ya kidunia. They used to convince their fellow members in Pergamo, yani hawa waliokuwa wakishika hayo mafundisho ya Nikolai ambayo ni baadhi ya Wakristo, walikuwa wakijitahidi kwa nguvu kuwashawishi baadhi ya Wakristo wenzao katika kanisa hili la Pergamo wakisema kwamba there is nothing wrong, kwamba hakuna kitu chochote kibaya with saying the word and participating in ritual of feast that are part of living in this great city. Kwa hiyo kwamba hakuna changamoto au hakuna tatizo lolote cha kusema maneno kama wanayosema wao katika mahekalu yao au kushiriki baadhi ya rituals ambazo zilikuwa zinafanyika katika sherehe mbalimbali za watu waliokuwa wakiishi katika mji huu wa Pergamo kama sehemu ya maisha ya mji wao. Yaani walikuwa wakiwahamasisha wenzao waseme yale ambayo hawa watu wa mataifa walikuwa wakiyasema kwa habari ya miungu yao, lakini pia vile vile washiriki katika baadhi ya rituals, katika baadhi ya matambiko au taratibu za sherehe zao hawa watu ambao bado walikuwa hawajampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa maana ilikuwa ni sehemu au ni utaratibu wa huo mji. Kwa hiyo walikuwa wakiwashawishi Wakristo wenzao kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ni kuombe kama bado hujatazama video hiyo au video hizo za makanisa ya Smyrna na barua yao iliyopelekwa mahususi kabisa, basi utakapomaliza video hii ni kuombe usisite kujifunza kwa undani kabisa juu ya mafundisho ya Wanikolai. Lakini kitu cha mwisho tutakachokwenda kumalizia, tunaona hapa katika mstari huu wa 16, basi tubu na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Kwa hiyo tunapolinganisha au tunapohusianisha upanga wa kinywa changu ambacho ni Kristo mwenyewe ndo alikuwa akiwaambia Wakristo wa kanisa hili la Pergamo. Hivyo basi tunarejea katika kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 17, Paulo anapoandikia watu wa Efeso kwa habari ya upanga wa Roho. Lakini pia vile vile tunaposoma katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, neno hili la Mungu linasema neno la Mungu ni kama upanga mkali wenye makali ukatao kuwili. Kwa hiyo tunapolinganisha au tunapohusianisha mistari hii pamoja na hichi kilichoandikwa hapa katika barua hii ya Pergamo, upanga wa kinywa changu ni nini? Tumeweza kuona jinsi ilivyo upanga kwa undani zaidi tulipokuwa tukijifunza sehemu mbalimbali ambapo upanga umetokea katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Lakini mambo mengi tuliyoyasema kwa habari ya upanga, upanga ni silaha ya vita, na upanga wa Kristo haupo mkononi. Upanga wa Kristo upo katika kinywa chake. Kwa kupitia kinywa chake ametupa sisi mamlaka ya kupigana na falme, ametupa sisi mamlaka ya kuangusha ngome, ametupa sisi mamlaka pia ya kuihubiri Injili, kwamba kwa kutumia maneno yetu tuwahubiri wengine watubu dhambi, tuwahubiri wengine iwe yeye kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa kinywa chake Kristo alitupa sisi mamlaka ya kuwafundisha wengine ahadi ambazo yeye ameahidi kwa wote watakaomwamini. Kwa hiyo anaposema habari ya upanga wa Roho, habari ya upanga Wa kinywa changu. Kristo hapa anazungumzia yeye kama mwenye uwezo wa kufanya hukumu juu ya wote ambao watakwenda kinyume na maagizo yake, au juu ya wote ambao watakwenda kinyume na kile ambacho alikwisha kuwaandikia hawa Wakristo wa kanisa hili la Pergamo. Kwa hiyo ni matumaini yangu umeweza kujifunza kwa ukubwa zaidi juu ya kanisa hili la Pergamo kuanzia huo mstari wa 14 mpaka wa 16. Basi ikiwa mtu wa Mungu bado hujasubscribe katika chaneli hii, ni kuombe kwa wasaa huu subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupata maudhui mbalimbali yanayokuwa yakiendelea katika chaneli hii. Mpaka muda na wasaa mwingine, mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.